Na walimu wa shule za sekondari msingi, yani Junior Secondary School, kutoka eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wameshiriki maandamano ya amani hadi kwa afisi za idara ya elimu eneo hilo kulalamikia hatua ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwataka kuweka sahihi kandarasi mpya ya mwaka mmoja. Mwenyekiti wa KUPPET kaunti ya Bungoma, David Baraza, amehoji mtaala mpya wa umilisi CBC umefeli na ni sharti shule za sekondari msingi ziweze kuhamishwa katika shule za sekondari. Kwa mengi zaidi, wacha tupate uketo wa taarifa hiyo.
If the government wants this CBC to succeed, they must put in place a qualified administrator so that we make CBC to succeed. But if we are relying on the current HOS, heads of institution, this one has already failed.
Langu ni Linda Naswa. They are going to employ more intern teachers. We know that. That 17,000, we are asking you, TSC, that 17,000 is not enough. You are posting us to schools that are far from where we come from. How are we supposed to travel to those schools? How are we supposed to pay accommodation in those villages? How are we supposed to take care of our meals in those schools that are so God forsaken? We are asking you to, as you employ junior interns, make sure the remuneration goes to 25 or even 30,000.
Majina yangu ni Victor Kibaba, mwalimu wa Junior School hapa Bungoma West. Junior School ikifeli, sio mimi kama mwalimu. Serikali imeamua Junior School ifeli. Ninafundisha kwa shule ambayo choo tunatumia na wanafunzi. Ni lini shule hiyo itakuwa na laboratory ya sciences? Ni lini shule hiyo itakuwa na music room? Ni lini shule hiyo itakuwa na home science room? We want this junior school to go to secondary school. Hata wengine kama CAS ambao hawajaingizwa kwa ofisi na katiba bado pia wana mabarua za kuajiri walimu, and they are not doing it in the right way. We want employment of teachers ibaki kwa TSC, ikuwe centralized, kwa sababu wanasiasa kuna nepotism na kuna ubaguzi. Mimi ambaye sijuani na mkubwa ama mwanasiasa sina matumaini yoyote ya kupata employment, kwa sababu mwanasiasa anapatia yule mtu ambaye alirudisha mkono ama ambaye anamsupport kwa njia moja au nyingine.
We've seen the CS for Education, Bwana Machogu, kule Kisii akipeana mabarua za TSC to some teachers, na saa hii tunasikia kwa matanga, na saa hii tunasikia wanasema there's no money, na zile pesa ambazo wanaajiri walimu kwa matanga zinatoka wapi?
Yes.
We want them to confirm teachers on intern to PNP.
Mimi naitwa David Barasa, mwenyekiti wa KUPPET Bungoma. Sasa tunashangaa na hiyo mwaka ina lapse December hii. There is no program to absorb these guys on P and P. Jambo la pili, JSS imeshindikana kule wali domicile. Things are not working.
They are not working.
Walimu wetu wanakuwa brain drained.
Kabisa.
Mwalimu wa hesabu anachukuliwa aenda akafunze music.
Look at that.
Mwalimu wa Kiswahili anachukuliwa aenda akafunze biology. Hao walimu ni wengi wao ni graduates wa 2015, 2016, 2017.
Yes.
Sasa tumeona wako kwa internship na juzi juzi sasa wanasiasa wameanza kupatiana mabarua kwa walimu wale wamegraduate 2020, 2021, wale walifunzwa na hawa. Sasa tumekuja hapa kuuliza tume, please put your act in order. Endelea kuajiri walimu kulingana na vile walihitimu kutoka kwa vyuo.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya elimu inaniruhusu mie niweze kupumzika papa hapa katika studio zetu, lakini usisonge mbali, nikirejea nitakuwa nakuja na awamu yetu ya pili na ya tatu ya habari zetu hii leo juu Ijumaa jioni. Mtazamaji, kumbuka taarifa hizi pia zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi.